With you.
Come with me kidogo tu, dakika moja. I'm looking at a word BNB. Tunataka tu unisaidie ku clarify, maybe I'm overthinking. Imeanza na ni sawa, I'm just mad that I made you made me book BNB na haukuji. That is a man called Robert telling your wife. Tukienda huko juu, tunataka kwanza tu messages juu ya hiyo message. I can't make it today, sorry, I drop mtoto. But ni sawa, I'm just mad that you made me book BNB na hukuji. Bibi yake akasema I'm really sorry, ni baba Jimmy ameniambia wamepata emergency, so nichukue mtoto. Ati ni sawa. Ati usijam, I will make up for you. 17th July bibi yake anamwambia na kungoja hapa Wakalusi, nimeitisha food already, usilete kama last time.
Eh? Hebu rudia.
Ni na kungoja hapa Wakalusi, nimeitisha food already, usilete kama last time. Then they called one another. Then November 2nd bibi yake akamuuliza, please be honest with me, unasikia tu irritation down there.
Huh?
By any chance unaweza kuwa umenipatia infection juu this month sijalala na baba Jim.
What?
Nugget.
Eh.
Jamaa akasema I can't be sure cause hata mimi kuna vile I don't trust my wife especially vile of late ana change passwords. How are you feeling? Bibi yake akamwambia very itchy sana na nikikojoa ni moto sana. I will see a chemist.
What?
Meanwhile let's use protection to be safe. Don't trust women, ujanja yao ni top notch. Na bibi yake akamwambia.
Eh. Okay.
Jamaa akamwambia utaniambia ukitoka chemist nimeze pia basi. Ati sawa. 31st of December. Ati by the way, mliconfirm zile vitu ulikuwa unaniambia.
That is last year.
Eh, this is last year.
Mhm.
Ati by the way uliconfirm zile vitu ulikuwa unaniambia bibi yako alimuuliza.
Mhm.
Yeah, amesema si kuswali. Bibi yako amemwambia by the way niliconfirm zile vitu ulikuwa unaniambia.
Oh, Vitu gani?
Sijui hapo. Jamaa akasema I told you that man earns nurses of his caliber si mchezo.
Ah.
Bibi yake akasema is so mean, hata tangu apate hiyo accident amekataa kulipia gari. Wakakoliana.
Mhm.
17th of January kuna calls, 29th hizo ni calls to February.
Mhm. Mhm.
Chat next inakuja hapa 27th February.
Mhm.
Jamaa akasema okay, the team is ready but this is what the guy told me.
Mhm.
If we have to have him killed, lazima ikuwe handled professionally. Inafanya place hakuna traces za CCTV kama hapo Kamulu akitoka site
Mm. Hebu ngoja. To have
sijui who killed but acha tusikie tu. Okay, the team is ready but this is what the guy told me. If we have to have him killed, lazima ikuwe handled professionally. Inafanya place hakuna traces za CCTV kama hapo Kamulu akitoka site then body is dumped far away huko Ukambani na simu kutupwa opposite side bila kuzima side za Baringo to confuse investigation. Then it is something expensive pia juu inataka team of three na wote wanajua how to operate. So are you sure ama tutaoga? Bibi yake akasema trust me Roba, I know kitu nasema, hiyo pesa iko, in fact it's more than 5M.
Eh?
He's my husband na najua everything about him. You just assure me once ako 6 feet you are free with me sana. Of course hapo hatutakuwa tunajificha. Jamaa akasema ni sawa, unajua deals za mada si mchezo, just don't get me cooked please. Bibi yake akasema Robert, we have done how many deals? Mbona ile ya washing machine haukushikwa? Then wamekoliana match, wamekoliana 12 wameongea tena, utanipata Naivas, panda juu size za electronic. Robert akamwambia sawa. This is what I'm reading clearly.
Just a moment. Ngoja kidogo.
Do you know Robert?
No.
You know hizi vitu wanaongelelea
What is that? Mara washing machine, mara 5M. Kama si 5 million.
ni sasa
I think this lady has been accessing my documents. But anyway, imeisha.
imeisha. Naweza muuliza, shika tu muulize tu, asikuwe impatient anymore.
Okay. Okay.
Yaani pole kwa kukuweka, tulikuwa tuna clarify tu something hapa